Umemwona hapa, Mungu sikiliza kilio cha binadamu. Jamani, mtoto wetu huyu, Mungu saidia.
Penda tuzae watoto wema, na sisi tulipenda wawe kama wengine. Baba utusamehe.
Jackson Joseph mwenye umri wa miaka 29 alifariki Juni 16, 2024 na mwili wake kuchukuliwa na familia ya Shoo na kuzikwa katika kijiji cha Kiboshokindi, wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo familia hiyo iliamini kuwa ni mwili wa kijana wao. Baada ya wiki kadhaa kupita ndipo familia ya Jackson ilipata taarifa ya kijana wao kufariki. Bila kuchelewa wakachukua hatua ya kwenda mahakamani na kutaka mwili huo kufukuliwa, na mahakama ikaamuru mwili huo ufukuliwe kwa ajili ya vipimo vya vinasaba yaani DNA ili kuondoa sintofahamu kwa familia hizo mbili. Muda ukapita, siku zikaenda. Novemba 1 mwaka huu majibu yalitoka, mwili huo ni wa Jackson na si wa Richard Shoo mwenye umri wa miaka 31 kama ilivyoelezwa na kumzika kwa mara ya kwanza. Hatimaye mwili huo umechukuliwa na familia hiyo na kuzikwa katika kijiji cha Msitu wa Tembo, wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara. Kwa sasa familia hiyo ya Richard Shoo imebaki na maswali yenye utata vichwani mwao kuwa kijana wetu wapi alipo, maana walipewa taarifa ya kuwa amefariki. Padri wa eneo hilo Dismas Mtenga aliwaasa jamii iboreshe malezi kwa familia ili kuondokana na taharuki mbaya. Matokeo yake ni kuzalisha viongozi wa taifa la kesho.
Ukweli ni kijana mwenzetu ameondoka kwa njia hii. Tuna jambo la kujifunza. Nikinukuu Baba Padre alivyosema, ni vyema kujifunza kwa sasa tuliobaki, maana tuna nafasi. Ni kweli tumepoteza nguvu kazi. Kifo chake kimesumbua ndugu kwa zaidi ya miezi 4. Hatukuwa tunajua atazikwa lini. Tuombe Mungu isitukute sisi katika familia zetu pia.
Mauti. Marehemu mauti alimkuta tarehe 16 mwezi wa 6 2024. Miezi minne mbele nyuma iliyopita. Shukrani. Shukrani ziwaendee jeshi la polisi wote kwa ushirikiano mzuri waliojitahidi na kufanikisha zoezi mpaka hadi leo tunafanikisha zoezi la kumhifadhi kijana wetu.
Naitwa Lusinde Paulo. Marehemu alikuwa ni rafiki yangu na ndugu yangu, tulikuwa naye, tumecheza naye. Marehemu kabla ya kupata mauti tarehe 9 mwezi wa 6 tulikuwa naye, tarehe 13 nilikuwa naye, tarehe 14 nilikuwa naye. Ila baada ya hapo tarehe 16 ndio nikapata taarifa kwamba kijana yule amepata mauti na amefariki. Alikuwa ni mtu wa upendo na anapenda kuishi na watu vizuri, ni mtu wa amani. Yaani hata kama ukiwa na shida, hata kama ni wewe anaweza kukusaidia. Yaani haangalii kama huyu ni mtu ambaye unamjua au simjui, lakini ukiwa na shida mtu yote tu anataka kukusaidia. Shughuli zake alikuwa ni mjasiriamali, anahangaika, mkulima, kwenye magari ya mchanga yupo, alikuwa ni mpambanaji. Sababu ya kifo chake ilikuwa ni utata kidogo, maana unasikia alivamiwa, akapigwa na watu wasiojulikana. Ndio.
Kijana wetu yuko hapa, wala hata ungemgombeza, hata ungefanyaje, marehemu agombezwa wala sema vibaya, hivyo hivyo mwacheni. Sasa sisi tumebaki, kazi yetu ni kumwombea. Jackson hayupo. Mimi nakumbuka mara ya mwisho alikuwa kule kanisani anapanga wengine, alafu huko anasumbua, anaambia wewe kimya. Anasema fadhaa, ngoja kwanza watu watulie. Yeye mwenyewe hajatulia, anasema ngoja watulie. Lakini ile nafasi yake ya kuwepo kupita pale kanisani ilikuwa ya maana sana kuliko ambaye alienda shamba na hujavuna. Unavunaje? Kwa hiyo yeye alienda akafika hapo hata zura zurura. Ndio nilipata kumfahamu. Baadaye wananiambia sasa rafiki yako aisee sijui 1 2 3. Naambia imekuwaje? Wakasema ndio hivyo aisee. Wakasema ndio hivyo. Sasa tuwe marafiki wa kweli wa kusaidiana na kuambiana ukweli. Sasa kama unataka mtu ambaye ni wa kukuambia kukubembeleza bembeleza tu, hatutakaa tusogee, hatutakaa tuendelee wapendwa, kila mmoja kwa nafasi yake, mtu mzima, kijana, tukubali kuelezana na kuelekezana vizuri katika nafasi zetu kila mmoja.
Hasa tuangalie familia zetu. Tuangalie nini?
Kutoka hapa mkoani Manyara.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.